Kusikiliza simulizi mbalimbali zinazohusu majangwa, yakiwemo majangwa yanayoweza kutisha na kuogopesha zaidi. Lakini kuna baadhi ya majangwa viumbe hai wanaishi. Lakini leo nitakuletea jangwa ambalo liko tofauti kabisa kati ya majangwa ambayo umewahi kuyasikia. Japo jangwa hili linasadiki kuwa ndilo jangwa kongwe kabisa duniani. Inawezekana unalifahamu jangwa hili au ndio mara yako ya kwanza kabisa kulisikia jangwa hili. Si jingine bali ni jangwa la NAMIB. NAMIB ni jangwa kubwa linalopatikana katika pwani ya kusini ya magharibi Afrika, hasa nchi ya Namibia na kusini mwa Angola. Eneo lake linaanzia kusini kwenye mto wa Afrika ya Kusini na kuelekea hadi kusini mwa nchi ya Angola. Jangwa hili ni la kipekee na ni tofauti na majangwa mengine jinsi yalivyo. Jangwa hili la NAMIB ni jangwa lenye matuta ya mchanga. Mchanga huo uzidi kuvutia zaidi kwenye jangwa hili la NAMIB, maana ni kivutio kimojawapo kinachoweza kupatikana katika jangwa hili la NAMIB. Jina la NAMIB ni jina linalotokana na lugha ya Wanama, likiwa na maana ya pasipo kitu. Jangwa hili lina mzunguko wa kilomita za mraba 80,900, ni sawa na maili za mraba 31,200. Umbo la NAMIB ni kanda ya urefu wa kilomita 2,000 na upana wake ni kilomita 100 hadi 160 na linaanzia mwambao mwa Atlantiki. Jangwa hilo limesababishwa na mkondo wa Benguela unaosukuma maji ya baridi kutoka Antarctica na kuelekea pwani ya Afrika. Mkondo huo unazuia mvua kunyesha karibu na mwambao, hivyo kuleta hali ya hewa kavu. Baada ya kuwa na hali ya hewa ya jangwa au nusu jangwa hivi kwa zaidi ya miaka milioni 55, linadhaniwa kuwa ndio jangwa kongwe duniani zaidi ya majangwa yote mengine. Hali ya ukame ya NAMIB inasababishwa na hali ya hewa kavu inaposhuka na kupoeshwa na hali ya baridi ya Benguela na chini ya milimita 10 ya mvua kila mwaka, na ardhi yake iko karibu tasa. Hata hivyo, kuna spishi kadhaa za wanyama pamoja na majani zinazopatikana katika eneo hilo. Majani hayo yanapatikana katika jangwa hilo tu la NAMIB. Majani haya yana maajabu yake, maana majani haya hurefuka zaidi, na katika kurefuka kwake majani haya hujikunja kunja. Hiyo ni kutokana na hali ya upepo inayovuma katika jangwa hilo la NAMIB. Jangwa hilo la NAMIB ndio jangwa ambalo halina makazi ya watu isipokuwa tu miji michache iliyoko pwani. Pia katika jangwa la NAMIB limeweza kubarikiwa mojawapo ya madini. Madini hayo yanayoweza kupatikana mojawapo ni madini ya chumvi pamoja na almasi. Jangwa hilo la NAMIB limeweza kuorodheshwa na UNESCO kama urithi wa dunia. Lakini ukumbushe pia, kama ndio unaungana nasi kwa mara ya kwanza, hakikisha una subscribe kisha unaruhusu alama kengele ili kila utakapoweka taarifa zetu uweze kuzipata kiurahisi zaidi. Jina langu ni Nicasius Mwanga. Tutaonana wakati mwingine.